Mtumishi,
Minister, mtumishi, minister, mtumishi, minister, mtumishi. Dada, mbona kama unisikii?
Wewe tena usina maneno.
Ah, jamani, ungeanza na salamu ingekuwa vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Ah, amina, samahani, angalau nimekupata bwana. Ah, nilikuwa ninaomba dakika 2, tuna jambo la kukwambia linanikereketa sana. Nataka kuongea na wewe.
Naomba ongea haraka haraka maana wewe kanisani.
Ah, sawa, tusogee kwenye kivuli kidogo maana kuna jua.
Hata Panatosha pia.
Ah, samahani, nakuomba sana tusogee kwenye kivuli kidogo.
Naomba dakika 1.
Ah, sawa, hamna shida. No problem. Welcome, you are welcome. Eh, njoo. You are welcome. Karibu ukae.
Wapi tena huko?
Ah, karibu ukae, karibu ukae.
Tena huko.
Ah, karibu ukae. Unajua ukiketi itakuwa vizuri zaidi.
Tuongelee hapa kanisani.
Ah, kikubwa mdomo. Hamna shida. Sasa asante kwa muda wako kwanza. Ah, kama unavyoona mimi hapa hivi muda wangu unaelekea uzeeni.
Ongea haraka haraka.
Ah, sawa, the point is naenda kuiongea. Ah, kidogo umri wangu unakimbia. Nilikuwa ninaomba tafadhali sana. Kama unavyoniona umri wangu unaenda, natakiwa kuoa bwana, na nahitaji kupata mke na naona wewe unafaa kuwa mke wangu.
Wewe tena juzi umetoka kumtongoza shemasi na leo unazungumza nini tena?
Kumbe zilikufikia, ila uongo unatembea, ni uongo, they lie, ni waongo wale. Mi unajua mimi ni mtoto mtulivu. Minister, remember the name Minister Adam. Eh?
Mimi sikuhitaji na sikutaki.
Unanikataa mimi?
Ndio.
Man of God.
Na wewe kanisani muda tayari, yani kwanza lisaa moja lishaisha.
Do you remember my name lakini?
Naenda kanisani.
Mtumishi, nakwambia mimi kama ni mtumishi wa Mungu utapata mme wewe. Wewe subiri. Mtumishi.
Kwa jina la Yesu nitapata mume sahihi.
Ah, hata mimi unanikataa? I see, ananikataa mimi. Naenda kumuonyesha kwenye maombi. Unanikataa mimi? Ataona. Nimeshajipanga. Unajua watu wakikuzoea. Ananikataa mimi. Oh God. Eh? Bwana, mimi mtumishi wako ukataliwa. Mimi wakukataliwa. Minister Adam umenipaka mafuta. Mimi nakataliwa. Hivi Minister Grace mimi wakunikataa? In the mighty name of Jesus. Hawezi kunikataa mimi. Sasa ninachukua kila ambapo anaona ana kiburi, napafunga. Naweka uzio. Ah, reka pasha. Eh, raka pa. Yani nafunga, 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 nafunga. Namfunga, namfunga. Yani pumbavu zake. Yani nafunga. Meka paraba shatata. Nafunga, nafunga. Meka shatata. Rakapaya daba. Nafunga, nafunga, nafunga. Haya da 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 da. Ninafunga, ninafunga, ninafunga. Wanaume wasimuone, wanaume wasimuone, iwe katika kanisa letu, nje ya kanisa wasimuone. Mbona nikataa mimi? Nafunga. Shatatata. Rakapashatata. Nafunga, nafunga, nafunga. Nafunga, nafunga, nafunga. Nafunga, nafunga, nafunga. Ambako tumefunga sisi duniani na mbinguni kimefungwa, hata pata mme kwa jina la Odi. Ah, mama, shikamoo.
Marahaba Mr. Adam, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante mama, tafadhali sijui baba nimemkuta.
Ndio yupo, karibu.
Ah, asante. Baba, shikamoo.
Marahaba Adamu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu.
Amina, karibu sana.
Asante baba.
Nimefurahi kukuona.
Asante.
Karibu sana ukae.
Shukrani.
Adamu, karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Nimefurahi sana kukuona na karibu sana na kusikiliza.
Asante sana. Ah, baba, kwanza nashukuru nimekukuta na shida.
Ndio.
Mimi hapa unaponiona mara ya kwanza nilikuwa nachukulia kawaida, lakini leo nimeona nije tu nikwambie.
Ndio.
Hapa unaponiona mimi nahisi sijui nina roho ya kukataliwa. Maana baba, kama unakumbuka mimi nilipofika hapo kanisani kwako nilikuwa kijana mwaminifu, lakini nashangaa sijui nina roho ya kukataliwa. Yaani nimeshatongoza zaidi ya wadada watatu.
Okay.
Nilimtongoza Minister Elizabeth akaolewa. Alafu yani kuna wakati hadi nawaza labda nina sura mbaya, sijui unaelewa. Nikaja nikamtongoza Minister. Sasa juzi ndo nimeshtuka nikamtongoza Minister Grace. Tena kabisa tulikuwa tuna ukaribu, lakini naye akanikataa. Sasa kwenye kunikataa hivyo nikafunga, labda nijaribu yani nimuombe Mungu anisaidie labda afunge milango sehemu nyingine. Ila cha kushangaza ameolewa tena, na cha kushangaza aliolewa naye hata sio kwamba ana sura nzuri kuliko mimi yani. Mimi naona kama nina gundu hivi yani, sielewi baba. Yani sielewi kabisa.
So nahisi kama nina roho ya kukataliwa. Naomba niombewe, nahitaji maombi.
Sawa sawa Adamu, karibu sana. Na neema ya Mungu ipo na Mungu yuko tayari kabisa kwa ajili ya kukusaidia.
Ndio.
Ila baba, mimi ninachoona hapa Mr. Adamu hana roho ya kukataliwa. Unakumbuka kuhusu ile habari niliyokupa kuhusu Mr. Adamu amewafuata mabinti kadhaa hapa kanisani?
Okay, sawa.
Walinifuata wakanipa habari zake. Kwa hiyo changamoto ndio hiyo.
Okay. Sawa sawa. Adamu, taarifa zako nilizipata na sema tu kwa sababu ya majukumu ambayo nilikuwa nayo, nikawa nimeshindwa kukuita, lakini ninamshukuru Mungu ambaye amekuleta hapa na ninaamini kabisa baada ya maongezi haya na maombi Mungu atakusaidia na hizo tabia hazitajirudia tena. Kuna kitu kinaitwa tamaa ya mwili na ni kitu ambacho watu huwa wanakichukulia kwa namna ambayo ni ya kawaida, lakini ni kitu ambacho huwa ni cha kiroho na kuna njia za kiungu za kuweza kushughulika na kitu kinachoitwa tamaa ya mwili. Njia mojawapo ni mtu binafsi kumwendea Mungu na kumwomba Mungu ili kusudi Mungu aweze kumsaidia. Kitabu cha Zaburi sura ya 19 ule mstari wa 12, Biblia inasema, je, ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Alafu Daudi anasema kwamba Bwana, naomba unitakase na mambo yangu ya siri. Maanake kuna mambo mengine ambayo unaweza ukawa unahangaika nayo, hakuna mtu mwingine wa kusaidia. Mtu pekee mwenye uwezo wa kusaidia ni Mungu aliyekuumba wewe. Iko hivi, ukiwa unamwomba Mungu mahali pa siri, ana uwezo wa kuzirekebisha tabia zako za siri. Lakini pia njia nyingine ambayo Mungu ameiweka ni kuwashirikisha watu wengine, kushirikishana na watu wengine. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Maana yake hapa kanisani hauko kijana wewe mwenyewe, hauko kijana peke yako, kuna wenzako ambao wameshashinda tamaa ya mwili, na hao watu una uwezo wa kukaa nao ukawa unaomba nao. Ukiona kuna hali sio ya kawaida, kuna mtu ni kama vile huenda unamtamani, unaweza ukawaona watu ukawaambia jamani, naomba mnisaidie tuweze kuomba pamoja. So unapokuwa unawashirikisha na mkaomba wote, una uwezo wa kuponywa kabisa kutokana na hiyo tabia. Lakini njia tatu, endapo hizi njia mbili zikawa zimeshindwa, inaitwa ni kumshirikisha mtu wa Mungu mwenye neema. Kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 10, Biblia inasema kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mimi ni baba yako wa kiroho, na hii changamoto ulionayo wewe sio wa kwanza kunijia. Kuna vijana wengi ambao nimewasaidia, wengine ni hapa kanisani na wengine wako nje ya kanisa letu, wamenifuata wakiwa wana changamoto kama kwako, na kwa sababu ya kutambua hii neema, wakaa chini, niliwafundisha neno la Mungu kama hivi, na baadaye nikawaombea na maisha yao yakawa yamebadilika kabisa. Mimi niko hapa na mama yako, na kama mtoto wetu tunahitaji tukuombee leo na tukusaidie kabisa uweze kutoka kwenye changamoto ya tamaa ambayo inakusumbua. Kwa hiyo mwanangu Adamu, ninaomba ushuke chini upige magoti hapo, alafu mama naomba tusimame na tumwekee mkono kijana wetu ili Mungu apate kumsaidia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai. Yanda laba kata yamana mashandurububusaka yeka balamana mashata labarabasate yeko palamana masubalama katoliama katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai. Tamaa ya mwili ninakutoa ndani ya huu mwili kwa damu ya mwana kondoo. Hautaendelea kukaa tena kwa mtumishi wa Mungu, hautaendelea kukaa tena kwa mtumishi wa Mungu kwa damu ya mwana kondoo. You are free in mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Adam, amka, you are free, uko huru sasa. Mama, naomba tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Amen, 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 amen. Adamu, unajisikiaje mwili wako?
Najisikia mwepesi.
Unajisikia mwepesi? Ya, uko huru na Mungu amekwisha kusaidia na haitajirudia tena kwa mara ya pili. Amen.
Asante Yesu.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Mungu akubariki.